Hii kazi tushapata.
Ndio.
Ndio mshirika mwenzangu.
Mshirika mwenzangu, kuna mtu kayabananga. Alikuwa anapita kwangu akamwambiaje, wewe hausalimiagi? Akasema nikusalimia wewe kwio. Kamuulizaje, unanitukana mimi? Akasemaje kama nani? Akasemaje kwani wewe nani? Nisikutukane wewe. Nikamwambiaje subiria, kuna siku yako.
Mshirika mwenzangu huyo nani?
Ni mvulana fulani hivi mrefu mweusi, alafu ana kofia kichwani.
Anakaa kwenye kijiji gani?
Hichi hichi.
Jiji.
Eh, mtaa wa pili.
Huyo tunaenda kumwangia usiku. Usiku wa manane.
Ndio.
Tunambadilisha kwa chizi.
Ndio.
Sisi hapa.
Ndio.
Hakuna mwingine.
Ndio.
Atofanya mwingine hivyo anakuwa nyama yetu.
Ndio.
Sawa mshirika mwenzangu.
Vipi mnaogopa? Mimi nipo hapa nawasikiza stori zenu, kumbe inaonekana kuwa mnaipenda hii kazi. Alafu sikieni niwaambie msiogope sana, sawa? Alafu vile vile uchawi sio kwamba eti ni kazi ngumu. Sasa asikutishe mtu, asikudanganye mtu, sawa? Uchawi na utajiri unaanzia kwenye uchawi. Hujawa mchawi, hujawa tajiri. Niwaambieni siri ndugu zangu, sawa?
Ndio.
Kuna watu wamelima miaka na miaka, yani miaka wanalima kila miaka wanalima, sawa? Lakini kifikiaga mwaka wa njaa bado nalia njaa na bado wanalima wanapata majunia 100, 500. Lakini wakija kuivisha chakula hawana hata kopo moja la nani unga ndani.
Ndio mkuu.
Eh? Nani mshamwona ametajirika humu kijijini humu? Lakini yale machawi machawi si ndio yanayotajirika na toboa maisha.
Ndio mkuu.
Sasa nilikuwa naomba, sawa, chapeni kazi kama kuna mtu anawatesa kwa sisi, yani kitoweo kwetu nyama yake. Si ndio hivyo?
Ndio mkuu.
Eh. Nani anapenda nyama hapa?
Mimi hapa mkuu.
Wewe tutakula nyama mwakani kuenjoy na nyama tu. Alafu vile vile chapeni kazi. Nyinyi najua kabisa nimeamua kuwatafuta nyinyi kwa sababu wadogo wadogo. Mishangazi zimenichosha mimi kufanya kazi ya mishangazi. Mishangazi na kazi na waza tu wanaume tu. Kwa hiyo ndio unakuta maana ukienda kafanya nini? Alafu vile vile sawa, teseni watu.
Ndio mkuu.
Sawa, tunaweza tukaenda nyumbani.
Ndio. Huyu si ni kaka na huku anafanya nini? Hapa ameingia kwenye matatizo, nimsaidieje? Hapa inabidi nimsaidie huyu. Hapa inabidi nimsaidie huyu. We kaka, nakuomba mara moja.
Una shida gani?
Unakuelekea ni sehemu mbaya sana, cha kukushauri rudi nyumbani.
Hivi wewe kajinga nini? Mimi sijawahi kushauriwa hata siku moja. Cha kufanya jali tu mambo yako.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Endelea na ubishi wako. Jambo litalokukuta mimi simo.
Wewe pisha huko.
Kipaji changu mimi wameanza kunisema sema, nyimbo natunga mimi, studio naimba mimi, pesa natafuta mimi, sasa unanishauri nini? Hujauona mpilipili na
Si hataki kunielewa.
Hujauona mpilipili na maua yake mselema, hujauona mpilipili na maua yake mselema. Oh mama mselema na maua yake mselema, oh mama mselema na maua yake. Kio cha kijani.
Nyie madogo, mambo vipi?
Sisi sio madogo.
Anatuhitaji sisi madogo, hebu acheka.
Kwani nyie mnachekea nini?
Natufurahisha sisi na tuita madogo.
Nyie mnaonekana hamna adabu.
Sasa unavyotuita sisi madogo, tupatie dada yako tukuonyeshe.
Wewe mpuzi, tunaomba utupishe.
Kwani nyie madogo mnajiamini nini?
Kwani unatakaje? Ukituona sisi utuheshimu kama kituo cha polisi.
Hapo umeongea kweli. Kama sisi hatuna nidhamu tufundishe sasa.
Kwa nini mnacheka?
Tunaushangaa ulivyo boa.
Nani boya?
Cha kichawi hivi kina siri Juma na kioo cha kichawi hivi kina
Leo hata tusahau. Leo hata tusahau.
Kioo cha kichawi, nauliza kioo cha kichawi, kioo cha kichawi. Wewe ni nani unaua wasio na hatia?
Yaani leo mko naenda kufurahi
kwa kitu tulichokifanya, na bado mwaka huu tutawanyoosha.
Na kuwaangia usiku usiku hawa. Rafaeli, najua hicho kioo nacho. Kwa usalama wako, naomba nipatie hicho kioo.
Cheza. Cheza.
Kioo huwezi kukipata na hauniwezi kulifanya kitu chochote.
Chagua kitu.
Rafiki yangu Sara, kwa nini umeshtuka hivyo? Nini kinachoendelea?
Rafiki yangu Suzi, nahisi kama kuna mtu anakufa. Kama hutojali twende tukamsaidie.
Mimi siwezi kwenda kumsaidia mtu ambaye tusiyemjua. Konda tu wewe.
Rafiki yangu, twende tu.
Wewe umejuaje kama kuna mtu anakufa?
Hayo mengine utajua baadaye. Naomba tu rafiki yangu twende.
Yaani nawe wewe king'ang'a. Haya twende.
Rafaeli, najua hicho kioo nacho. Kwa usalama wako, naomba nipatie hicho kioo.
Kioo huwezi kukipata na hauniwezi kulifanya kitu chochote.
Chagua kitu kimoja, unipe kioo au nikuue.
Huwezi kuniua hata siku moja, kwa sababu siri za kioo ninazo.
Naomba hicho kioo.
Mbona tufike tu.
Vumilia kidogo tutafika.
Mimi sitaki, mimi narudi nyumbani.
Vumilia tu, tunarudi sasa hivi tu tunafika.
Mimi narudi, nimechoka mno.
Geukia huko kidogo, dakika 3, kuna kitu nataka nikwambie. Rafiki yangu usiangalie, nataka nikufanyie surprise. Rafiki yangu, nisamehe nilichokufanyia hichi, na kazi naenda kuifanya nitakukuta.
Naomba hicho kioo.
Kioo siwezi nikakupa.
Leo ni siku yako ya mwisho kuishi duniani.
Nakuomba unisamehe.
Umefuata nini hapa?
Nimefuata roho yako.
Nachoongea ni uko serious?
Ndio, niko serious.
Natafuta kifo, unaingilia mambo yasiyokuhusu.
Unayemuua ni nani?
Nataka nikuoneshe.
Jaribu tuone. Ngoja nikuonyeshe.
Kioo cha kichawi, kioo cha kichawi, kioo cha kichawi, kioo cha kichawi. Nyanda Juma Media TZ Studio. Kioo cha kichawi.
Domkoro.
Juma na kioo cha kichawi hivi kina siri gani? Idi na kioo cha kichawi hivi kina siri gani? Jenifa na kioo cha kichawi hivi kina siri gani? Juma na kioo cha kichawi hivi kina siri gani? Idi.
Leo lazima nikumalize.
Wewe bado ni mtoto mdogo sana kwangu.